Ya uzinduzi wa mtandao wa vijana ujulikanao kama Taifa Letu Kesho Yetu au kwa kifupi TK Movement katika mkoa wetu wa Kagera. Aidha, napenda kuwakaribisha viongozi wote wa TK Movement ambao mmetoka nje ya mkoa wa Kagera. Karibuni sana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wana TK Movement wote wa mkoa wa Kagera ambao mmejumuika kutoka wilaya zote za mkoa wa Kagera. Hongereni sana kwa kuja. Nitumie fursa hii kuwapongeza vijana kwa ubunifu wa kuunda mtandao wa vijana nchi nzima kwa lengo la kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kazi kubwa na nzito anayoifanya ya kuwahudumia wananchi. Ndugu washiriki, nimefurahi sana kusikia kuwa misingi ya mtandao huu wa TK Movement ni utaifa, uzalendo na kujitolea, na kwamba mnakusudia kuwapa mafunzo vijana wenzenu kuhusu misingi hiyo ili kujenga uzalendo wa kweli na moyo wa kujitolea miongoni mwa vijana katika kulitumikia taifa letu. Hili ni jambo kubwa linalostahili kupongezwa, nami nawapongeza sana. Ndugu washiriki, kama tunavyojua, vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Ni vigumu sana kuweza kunufaika na nguvu kazi hiyo kama vijana hawatapata mafunzo juu ya umuhimu wa kuwa wazalendo kwa taifa lao. Uzalendo kwa maana rahisi ni kuwa na hisia ya upendo, utii na kujitolea kulitumikia taifa kwa moyo wa dhati. Ni hali ya kuwa na fahari ya kujivunia nchi yako pamoja na kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya maslahi ya nchi yako. Ninaamini kuwa vijana mkipata uelewa mzuri wa misingi ya utaifa, uzalendo na kujitolea, tutakuwa na taifa imara lenye umoja na mshikamano, na matokeo yake ni kukua kwa uchumi na kuongezeka kwa ustawi wa watu. Ndugu washiriki, nimesikia kuwa mtandao wenu una malengo mahususi manne ambayo ni kama yafuatayo. Kwanza ni kuchochea mapinduzi ya fikra. Pili ni kuchochea mapinduzi ya kiuchumi, hasa mapinduzi makubwa ya Mheshimiwa Rais anayoyafanya hususan katika miradi mbalimbali mikubwa ili kutumia uchumi wa taifa na mwananchi mmoja mmoja. Tatu ni kumnadi na kumwongezea ushawishi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwaunganisha vijana na fursa mbalimbali za maendeleo. Ni wazi kwamba mkiweza kuyafikia malengo hayo, mtakuwa mmetatua changamoto zinazowakabili vijana kwa zaidi ya 90%. Hii ni kwa sababu vijana wengi mmekuwa na fikra hasi ya kulalamikia matatizo badala ya kuchukua hatua na kuwa sehemu ya utatuzi wa matatizo. Ndugu washiriki, ni bahati mbaya sana kuwa vijana wengi hasa waliopata bahati ya kupata elimu rasmi wamekuwa na fikra kuwa baada ya kuhitimu masomo watapata ajira rasmi kwenye ofisi za serikali au sekta binafsi. Fikra kama hizo zimewafanya vijana wengi wasione fursa nyingine za kiuchumi zinazowazunguka na hivyo kubaki kulalamikia tatizo la ukosefu wa ajira na umaskini wa kipato bila kuangalia fursa zinazowazunguka na kuzigeuza fikra hizo kuwa ajira ili wajiingizie kipato. Ndugu washiriki, kwa kuwa mwelekeo wenu kama TK Movement ni kwenda kuwafungua macho na akili vijana wenzenu ili wabadili mtazamo na fikra kuwa maisha bora hayapatikani kwa Ajira za ofisini pekee, bali katika kuchangamkia fursa zilizopo katika maeneo yao. Na kwa kuwa mmeonyesha pasipo shaka kuwa lengo lenu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake katika kuwahudumia wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwakwamua vijana kiuchumi, sisi viongozi wa serikali hatutakuwa na jambo jingine zaidi ya kuwaunga mkono. Ndugu washiriki, nimesikia kupitia risala yenu mkiomba kupewa ushirikiano na viongozi wa serikali mnapopita huko wilayani na kwenye kata kutekeleza programu yenu ya mafunzo kwa vijana wenzenu. Napenda kutumia fursa hii kuwaelekeza waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wetu wa Kagera kuhakikisha mnapewa ushirikiano kwa kila wilaya mtakapokwenda kutekeleza majukumu yenu ya TK Movement. Mimi nimeanzisha mfano. Leo nimewakodia huu ukumbi na nimeulipia mimi. Kagera oye! Kagera oye! Kagera oye! Kagera oye! Naona nyomi kweli kweli, tujipongeze.
Vuguvugu hili linajumuisha makundi ya vijana na wanawake bila kujali itikadi zao za kisiasa, makundi yao ya kidini au mlengo wao wa kikabila, isipokuwa tunaamini katika misingi mikuu mitatu. Msingi wa kwanza ambao tunaamini katika utaifa wetu, yaani utanzania wetu. Msingi wa pili tunaamini katika uzalendo, na msingi wa tatu tunaamini katika kujitolea. Labda ningefafanua kwa kifupi sana kwa nini tunaamini katika misingi hii mikubwa mitatu. Sisi tunaamini taifa letu kutoka historia yake na umri wake wa zaidi ya miaka 60 imejengwa na Watanzania rika kwa rika, kwa sababu walikuwa na mapenzi mema ya nchi yao na waliamua kujitolea. Ndiyo maana mpaka leo sisi vijana tunakuwa ni wanufaika wa elimu, afya pamoja na mambo mengine, kwa sababu hayo yote yamefanyika kwa Watanzania waliotutangulia kuijenga na kujitolea kwa ajili ya nchi yetu. Namba mbili ni uzalendo. Tumeikuta Tanzania ikiwa salama kwa kipindi chote cha miaka yake 60 kwa sababu wazalendo wa taifa hili, na hapa Kagera ni sehemu ya alama kubwa ya uzalendo, kwa sababu Watanzania pamoja na majeshi yake walijumuika hapa kupigana vita ya Kagera ili kuilinda Tanzania yetu. Ni lazima tujipongeze kwa uzalendo wa taifa letu. Na mwisho ni utanzania wetu. Tunapaswa kuulinda utanzania wetu kutoka kwenye mataifa mengine, kwa maana ya kwamba walichezea utaifa wao, wakaingia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, wakabadilishwa majina, wakawa wanaitwa wakimbizi kutoka mataifa fulani. Sisi vijana wa Tanzania, vijana wa Kagera na wanawake kutoka Kagera, hatuko tayari kuchezea utanzania wetu, tutaendelea kuulinda siku zote. Tunayo malengo mengi, nitazungumza malengo mawili. Lengo la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaamini kwenye fursa. Mtandao huu unaouona, tunaungana na kuunganishana sisi kwa sisi, tukijua zipo fursa mbalimbali za sekta ya umma na sekta binafsi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unafahamu halmashauri zako zina mikopo ya 10%, 4% kwa wanawake, 4 kwa vijana, 2 kwa watu wenye ulemavu. Je, ni kwa namna gani na kiasi gani vijana na wanawake wa Kagera wanafahamu hiyo mikopo ni ya kwao? Sisi kazi yetu kama Taifa Letu Kesho Yetu Movement ni kuwaunganisha vijana na fursa za namna hiyo. Tunawapatia elimu za ujasiriamali, tunawapatia namna ya kujua ni wapi uende ukakope ili usije ukadondokea kwenye mkopo wa kausha damu. Tunawasaidia waweze kufikia malengo yao na ndoto zao kama vijana wa Kagera na vijana wa Tanzania kwa ujumla. Haya ni malengo yetu. Lengo letu la pili, Taifa Letu Kesho Yetu, tunatambua kazi kubwa iliyofanywa na kiongozi wa taifa letu. Tuliondokewa na Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli. Nchi yetu ikawa kama imepata mfadhaiko. Mama shupavu, mama jemedari alikamata nchi, ameongoza nchi yetu kwa miaka mitatu na sasa ni mwaka wa 4. Hakuna jambo lililoshindikana, yote ameendelea kutekeleza. Kwa tunajiona tuna wajibu wa msingi wa kuhakikisha tunazinadi, tunazitangaza na kuzitetea kazi alizozifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kundi hili unaloliona hapa, vijana hawa na wamama unaowaona hapa, ni wajibu wetu kuwahamasisha waweze kugombea nafasi mbalimbali zitakazounda serikali. Hatutaki kuona halmashauri ya kijiji, halmashauri ya mtaa haina kijana, haina mwanamke, kwa sababu vijana na wanawake ndio msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile. Kwa hiyo ni kazi yetu kuwahamasisha, kuwakumbusha wajiandikishe na wajitokeze kugombea kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa.